Akukutanishe na unachokitafuta mwaka huu, ukawe mwaka wako wa kukutanishwa na unachokitafuta. Ulichotafuta miaka yako yote, Mungu akukutanishe nacho kwenye mwaka huu. Kila unachotafuta, mkono mmoja wa Mungu ukishakuwa juu ya kichwa chako hivi, na mwingine ujua anaweza akafikia chochote unachokitaka. Basi Mungu na aokote hicho unachotafuta, aweke juu ya maisha yako. Pokea! Huu mwaka sio mwaka wa maigizo. Hautaigiza tena, utaanza kuishi. Utaanza kufanya nini? Maana kuna wengine hapa hamuishi, mnafanya nini? Mnaigiza. Unasema una mume, tukikuuliza una ndoa, unanyamaza kimya, kuna igizo hapo. Mimi nimeolewa. Ah, hongereni sana. Mmefunga ndoa wapi? Kimya. Kuna nini? Kuna igizo hapo. Mimi nimesoma sana. Mpaka wapi? Kimya. Kuna igizo hapo. Mimi nina kibali sana, mbona upenyi? Kuna igizo hapo. Mwaka huu Mungu anaanza kuingia kwenye maisha yako kwa kishindo cha matendo makuu ya Mungu. Na Mungu hana mzaha. Mungu wetu sio Mungu wa mizaha. Akiingia kwenye maisha yako anayabadilisha, anayapindua pindua na kuyageuza, na anayaweka kwenye oda inayotakiwa, anayapa thamani kisha anayainua, anayaongeza na kuyazidisha katika jina la Yesu. Lakini nataka ufahamu, nataka ufahamu kwamba ule mwaka uliokuwa unasubiri ndio huu. Na haya sio maneno, hili ni neno. Maneno yanapita, neno lazima litimie. Ule mwaka uliokuwa unasubiri huu. Eh?
Baada ya kuombewa sasa hivi, mama anasikia, macho yake yanaona.
Ndio. Ehe. Eh.
Mungu wako amemfungua baba.